We will face a team that got a lot of new players. Also the coach, he has his style of play. And it will be a very tricky one because we don't know how they are playing with all the new guys in the team, but probably like we face the last opponents, they will go on a low block. So it means that we have to find the space, we have to find the gaps, we have to try to play between the lines, we have to try to play in the half spaces behind the fencing line. So we have to try to stretch them so we can find the space between the lines. All in all, it will be a very tough game again. But like I always said, we are the best team in Tanzania. We won the title 3 times and we want to win again. So it means if we want to do this, we need to win this game because it is a very important game for us. Yes, this is our aim.
Okay, maswali matatu kwa mwalimu.
I think that we improved in many areas until I came. And of course, we need to be more clinical up front. We got in the last games, even we scored so many goals, we got a lot of opportunities in front of the goal. This is the strength actually, but we should be more clinical up front and try to score even more, because we want to be in everything what we do very good. Jonathan is a great player, but he came to us now and he is not fit, he's not ready, but you can see already that he has a great quality. He will help us a lot. But the first thing what we have to do, of course, to bring him on a fitness level that we want, because it's not just about the fitness level, it's about that he don't get injured, because if he is not fit and he needs to sprint in the games, the chances that he get injured, and this is what we want to avoid. But of course, he is a great player, and in the future, he will help us a lot. I think it's a matter of both. We have a lot of self-confidence, of course, but we also respect every team we play against, we face, because this is our character as a club, as a team, because we want to give every team the respect they deserve, and this is what we always do. But we will, of course, try to win the game, because
Kweli walisema na wamesajili wachezaji wengi wazoefu tofauti na msimu ambao tumecheza nao raundi ya kwanza. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni kitu kizuri na pia ni mechi itakuwa nzuri sana kwa sababu wana wachezaji wazoefu na wana wachezaji ambao wanajua jinsi gani mechi kubwa kucheza inahitaji nini. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Swali la pili kwa mchezaji. Swali la pili.
Nadhani hicho kitu mwalimu ameshakiona na amekifanyia kazi na tutaboresha kwenye mchezo huu unaofuata na katika michezo inayokuja. Na ligi si rahisi, timu nyingi zinazokuja katika mzunguko huu wa pili hazihitaji kufungwa sana, kwa wao bora sare kuliko kufungwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho walimu wamekiona na wanakifanyia kazi. Nadhani hii si kwa KenGold kama unavyosema peke yake, hii ni kwa ligi zote ambazo zipo katika tunacheza katika ligi kuu hii. Na haswa mzunguko wa pili mechi si rahisi, timu zinahitaji matokeo kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo akili zetu, mindset zetu tunajipanga kuweza kufanya vizuri katika michezo yetu, kwa sababu tunahitaji kutetea taji la ubingwa.